Wewe ni shabiki ukiachana na Young Africans, ni shabiki wa timu ipi nje ya Tanzania?
Mimi kwa Kenya naipenda Gor Mahia, kwa Uganda naipenda KCCA, alafu kwa Rwanda naipenda timu aliyotoka Haruna Hakizima na Niyonzima. Kwa Kongo naipenda TP Englebert Mazembe, Misri naipenda Al Ahly, Tunisia naipenda nini nini something Tunis ile ipo nini nini Tunis ipo kama hivyo Esperance de Tunis.
Esperance. Esperance de Tunis.
Halafu ukienda Al Merreikh Sudan, ukienda Benin ipo klabu moja sasa hivi sema iko nafasi ya 18, hata kuitaja ndio nilikuwa naipenda kwa sababu system yao ya uendeshwaji.
Okay.
Ukienda Morocco naipenda timu ambayo anacheza Simon Msuva, umeshanielewa bwana.
Okay.
Na ukienda pia hata Etoile du Sahel naipenda kwa sababu ya namna ya mfumo wao.
Tunisia.
Ukienda South Africa naipenda Kaizer Chiefs na Mamelodi Sundowns nazipenda na kuziadmire.
Okay.
Na ukienda hapo Msumbiji naipenda alikotoa ambako atatoka Jimmy Julio Ukonde, umenielewa bwana eh?
Mhm.
Na alafu ukienda Zimbabwe naipenda Triangle FC.
Jimmy Julio Konde. Huyo ni mchezaji huyo.
Niendelee.
Wewe endelea, nataka Ulaya sasa. Twende Ulaya.
Sasa Ulaya mi ni shabiki na mwanachama wa Manchester United na pia ni mshabiki wa Real Madrid kwa Spain na pia naifurahia Bayern Munchen kwa Ujerumani Bundesliga.
Okay.
Serie A naifurahia AC Milan na mimi ni mtu kutoka Inter, ni AC Milan.
Yes. Milan.
Halafu kwa wapi alipotoka mjomba wangu Nantes kule Ufaransa, naipenda Paris Saint-Germain ambayo inaendeshwa na yule bilionea wa Kiarabu, na pia Portugal naipenda, inajulikana FC Porto ambayo pia asili ya babu yangu kule.
Ufaransa. Okay. AFC Porto. Aha.
Brazil naipenda Mineiro, na ukienda
Uko vizuri?
wapi niendelee? Wanataka nitajie ligi ya Argentina.
Argentina.
Wakina Boca.
Argentina naipenda Flamengo, umeelewa eh?
Okay. Ehe.
Na kama sijakosea kitu kama hicho, kama
Flamengo Brazil.
Brazil, Flamengo Brazil.
sijakosea, Flamengo na Brazil ipo walicheza na wanakuwa ni wapo wapinzani sana nini
Boca Junior nani Boca River Plate.
River Plate.
River Plate, kitu kama hicho if I'm not mistaken eh.
Okay. Oh yeah.
Halafu na wapi niendelee? Nishamaliza eh?
Hapo shamaliza. Nilikuwa nataka samahani.
Genk ndo aliko na
Nilikuwa nataka nikuulize kidogo tu kuhusiana na Man United. Unafikiri United baada ya kupitia msoto wa miaka 7 wa kutokuchukua ubingwa wa EPL kumekufanya ujihisi vipi kama shabiki, lakini unahisi kwa kile kinachofanyika hivi sasa United itabadilika?
Mimi I think watu hawajui Liverpool kasota miaka mingapi?
Takriban 30
Sawa, that's football. If you don't invest, if you don't raise watoto kutoka academy na wewe uka aim kuuza tu, uka aim kupata faida, lazima huku kuna kimoja utakipoteza. Mfano klabu kama Arsenal haijawahi kuchukua ubingwa kwa takriban tokea 90 na ngapi ile alipokuwa 2005 tokea Arsene Wenger, sawa eh?
toka 2005 mpaka sasa miaka 14.
It means kabisa kwamba wao financial wako stable due to the fact that wanauza na wana make money, wana make profit kutoka na yale mazingira yalivyo.
Mhm.
Kwa hiyo hata Manchester kuja kufanya vizuri inaweza kufanya vizuri miaka 3 ijayo.
Mhm.
Sasa hivi wanayo ile learning process, na ndo kwa maana alipoumia Marcus Rashford wamemwongeza Ighalo kwa mkopo aje atie nguvu. Kwa hiyo wao falsafa yao ni ya kwamba ukimwambia Glazer family kwamba tununue, watakwambia no, we have to raise watoto wetu waje hapo tucheze tupate faida. Kwa hiyo kuna utofauti kati sasa kutaka ubingwa na kutaka biashara. Kwa hiyo hapo sasa ndo pale tunapo compromise kwamba is it business oriented or cup oriented? Lakini wenyewe nakwambia ili ushinde uwe financially stable lazima uchukue vikombe, kwa sababu kuna contribution ya haki za matangazo, haki za kuuza merchandise, haki za kuonyeshwa moja kwa moja kupitia other source ya kurushia broadcasters wale.
Mhm. Oh yeah.
Halafu kuna haki vile vile ya ubingwa kwamba huyu ni bingwa FA, huyu ni bingwa Champions League, ubingwa na kwa hiyo zote ile fedha ile watu wakicombine, na ndio unakuwa pale unasikia klabu fulani tajiri.
Okay. Kwa hiyo ubingwa na wenyewe ni sehemu kubwa sana.
Ni sehemu kubwa inayo contribute kufikia kile ambacho inatakiwa kifanyike. Yes.